Alee, au sio? Na lengo la malezi ni kudumisha nini? Ni kudumisha nini?
Hapana.
Basi. Sasa tuje tumlete mtu aje atulelee watoto asiyejua nini?
Hapana.
Thakafa. Hii pointi inaonesha wazi umuhimu wa project ya Amira walioizungumza siku hiyo. Kumbe walimu wote wa maskulini ilikuwa wasomeshwe nini? Dini. Tumeelewana jamani? Ilikuwa wasomeshwe dini. Mwalimu wa hesabu asomeshwe dini. Mwalimu wa nani asomeshwe dini. Sababu lengo tunadumisha nini? So unaenda kuta tunawapelekea watu watoto watulelee wakati wao wenyewe hata kujua tamaduni zetu hawa. Jamani, hawazijui. Mnaona tunakokosea. Na ndio maana ipo haja ya watu kutekeleza hiyo project ya Amira. Kwendi yako Bi Amina. Umuhimu bwana.
Umuhimu upo kwa sababu ili mtoto umsomeshe afahamu, ni lazima we mwalimu kwanza ukijue kile unachotaka kumsomesha. Kwa hiyo umuhimu wa kutafuta watoto akiwasomesha, madamu hana hii, haijui hii thakafa, kwa hiyo watakuwa hawapati au lile lengo alokusudia yule mwalimu mwenyewe.
Ndio hivyo. Tuandike hiyo point. Umuhimu wa mwalimu kujua thakafa ni kwamba anataka kutokomeza thakafa yenyewe katika vichwa vya kina nani?
Mfumo
Wanafunzi.
Wanafunzi
Atokomeze thakafa ndani ya vichwa vya wanafunzi.
Atokomeze sakafu, kwa maana sakafa mbovu,
yani IT yeye itakuwa au
Kutokomeza, nimesema kutokomeza.
kutokomeza, maanake kuna kule
maanake ameiondosha,
Nakusudia kuishindilia. Hii huja ikawa na maana mawili, maana mbili. Eti kakitokomeza ina maana kimeingia dipu.
Sisi kutokomeza tu ni kupoteza
Au
kutokomeza tunasema kuondoa,
kumbe
au labda makusudi kwamba atokomeze ile mbovu iliyokuwepo, atie ile nzima aliokuwa nayo.
basi si tatizo.
kushindilia, kushindilia
Lakini nilikusudia kushindilia. Aishindilie. Ma tueleze mwalimu atafikia wapi? Atafikia ufanisi kwa kutumia nini? Tumeshaona umuhimu wake wa kufanya nini? Wa yeye kujua sakafu. Lakini haitoshi kuijua sakafu.
kwa kufuatilia kwamba kile alichokisomesha ndicho kinachotendewa kazi, kujifahamu kwa kusomesha
Vipi? Ma jitahidi kidogo.
kufikia ufanisi.
Atafikia ufanisi kivipi mwalimu?
katika kutengeneza sakafu, katika kuitengeneza hiyo sakafu
Na? Atafikia ufanisi kivipi? Lengo anaenda kutengeneza sakafu. Kwa hiyo yawezekana asifikie nini?
ufanisi.
Ufanisi. Au akafikia ufanisi. Atafikia ufanisi kivipi?
atafikia ufanisi wa kuwatoa wale watoto katika zile tabia walizonazo wanapokaa nao pale.
Kama usulia yani ndio unakokwenda. Ma tusaidie.
Labda amesaidia kidogo kwa kupanga mikakati.
Basi. Tumeelewana? Kupanga nini jamani?
Mikakati.
Mikakati. Na mikakati yenyewe ni kule turudi kwa mwalimu, fungua ukurasa ule wa nani? Wa mwalimu. Mwalimu ni mwanawe nani? Rakais, au sio? Mikakati yenyewe tumeshaiona tayari.
Ni ipi?
Idadi mwalimu,
Basi tulizitaja ngapi hapa?
mtu mwingine
Zipo tatu.
maandalizi ya kisomi.
Si kuna ya kisomi ya au vipi jamani? Ndio hizo. Kwa hiyo andika hapo tulipokuwa sasa hivi, uandike kwamba mwalimu atafikia lengo kwa kupanga mikakati, na mikakati yenyewe ipo kule kwenye idadi la mwalimu kule. Tumeelewana? Tayari? Natija za mwalimu kuijua thakafa.
Heading.
Heading
Sio heading. Natija za mwalimu kuijua thakafa itampelekea awaelewe wanafunzi wake na viwango vya fahamu zake. Itampelekea moja, kuwaelewa wanafunzi wake na viwango vya fahamu zao.
nampelekea
Itampelekea kuwaelewa wanafunzi wake na viwango vya fahamu zao.
ndo moja
Ndio moja hiyo. Tatu, pili, itampelekea kujenga uhusiano na uwiano wa kijamii baina ya wanafunzi. Itampelekea kujenga uhusiano na uwiano wa kijamii baina ya wanafunzi. Kivipi jamani hapa? Na kwa nini? Haya, sio kivipi, basi mtu ajibu kwa nini.
itampelekea kujenga
Uhusiano na uwiano wa kijamii baina ya wanafunzi. Kwa nini iwe hivi? Kwa nini ajenge uhusiano na uwiano wa kijamii baina ya wanafunzi?
Kwa vile katokomeza zile thakafa zilizokuwa mbaya na akashindilia, kwa vile katokomeza zile thakafa zilizokuwa mbovu na akashindilia zile zilizokuwa nzima.
Na
Kwa hiyo
maana lengo lake, tumeelewana? Lengo lake ni kuwafanya wawe kitu kimoja, maana ni wanajamii moja, lakini wametoka katika taasisi tofauti za nini?
sehemu tofauti.
Za mwanzo, za malezi. Tunaelewana? Yawezekana huyu mtoto taasisi yake ya mwanzo ipo kinyume na nini, na thakafa zetu. Tunaelewana jamani? Sawa sawa, tuandike hiyo point aliyoizungumza mama. Waambie mama.
Ungesema ustadhi, ningesema nasema kinyume nyume ushirikiano.
Kwa sababu katokomeza thakafa ilikuwa mbovu
Sababu lengo ni kutokomeza sakafa iliyo mbovu na kuithibitisha iliyo sahihi, na watu wenyewe watoka ndani ya jamii tofauti, wanakuja na mambo tofauti.
Ni nyingine hapo tunaimalizia hapo hapo, sababu swala limetoka hapo hapo. Hilo swala limetoka hapo kwenye namba 2. Sasa inamaliziwa hivyo au ina
Inamaliziwa, unaendelea na namba 2, sababu yake. Namba tatu. Namba tatu ni kuziba mapengo yaliyoko kwa wanafunzi. Mapengo ya kisakafa ni kuziba mapengo ya kitamaduni yaliyoko kwa wanafunzi na kusahihisha baadhi ya vitu vinavyokwenda tofauti na malezi. Nne, kubuni mkakati unaonasibiana, kubuni mkakati unaonasibiana na thakafa ya jamii husika. Tayari? Haya, mwanawe usuli, mwanawe usulu tarbia. Tunaelewana? Namba ngapi? Mwanawe usulu tarbia itakuwa namba ngapi?
Sita.
6. Atarbiyatu abra al-usur, atarbiyatu abra al-usur.
Tarbia nisikia tarbia tu.
Atarbiyatu abra al-usur nini maana yake?
Nisikia katikati
Atarbiyatu abra al-usur, abra al-usur, abra al-usur nini maana yake?
inapita katika zama,
Malezi kupitia
inapita katika zama tofauti.
Malezi katika zama tofauti.
Kwani umesema usur?
Usur
Tumesikia
jamu ya asr.
tumesikia usul.
Usur jamu ya asr, malezi kupitia zama au enzi tofauti.
Usul.
Tayari? Tayari?
Eh.
Anazaa mtoto wa kwanza. Atarbiyatu albidaiya.
Atarbiyatu albidaiya.
Bidaia
Bidaiya. Andika hivi kwamba malezi bidaia haya yameanza tokea enzi hizo ambazo maisha ilikuwa hata moto ulikuwa haupo. Hiyo ndio inaitwa tarbiyatu bidaia, kabla ya kugunduliwa nini? Moto.
yameanza
Tokea enzi za kabla ya kugunduliwa moto. Tupo pamoja? Kitu andika, kitu ambacho kwamba jamii ya enzi hizo ilikuwa inazingatia katika malezi yake, kitu ambacho kwamba jamii ya enzi hizo ilikuwa ikizingatia katika malezi yake ni kuwafundisha wa vijana vipi mtu aweza kajenga, vipi mtu aweza kajenga pahala pa kujificha mvua ikija, pahala pa kujificha mvua ikija, na pahala pa kimbilio wakati wa janga, na pahala pa kimbilio wakati wa janga, na ni namna gani mtu aweza kupata amani. Nini tofauti ya kupata amani na kupata salama?
Inawezekana kwamba uko salama wewe mwenyewe katika kiafya, lakini kwa huna amani. Unawezekana kwamba uko salama kiafya, lakini huna amani
Salama inahusiana na nini?
afya
Na afya. Na amani inahusiana na nini?
na mazingira ambayo
Mazingira uliokuwepo. Freemason katutawala, tuna amani? Hatuna amani.
hatuna amani.
Pamoja na kwamba hatupo hospitali kwamba twaumwa. Tupo pamoja jamani? Kwa hiyo malezi ya zamani ilikuwa ni hayo, kumfundisha mtu vipi kujenga wapahala gani paku
Picha wakati wa mvua, kukimbilia wakati wa janga.
kimbilia
na pakuingia wakati wa janga. Pa kujificha wakati wa mvua ni pakudumu, ama pa wakati wa janga sio pa kudumu. Tumeelewana jamani? Sababu tokea zamani mitetemeko ya ardhi ilikuwepo, mafuriko yalikuwepo. Tumeelewana? Kwa hiyo unajenga pahala pa kujificha wakati wa mvua ni pa kudumu. Imetokeza janga, La mafuriko, mvua imenyesha nyingi, tumeelewana jamani? Ikaja ikachukua hicho kijumba, unajisaidia pahala pa kufanya wakati wa janga. Tunaelewana jamani? Hivyo sasa malezi kipindi hiki yalikuwa yanapatikana ndani ya mambo makuu mawili. Hivyo sasa malezi enzi hizi yakipatikana ndani ya mambo makuu mawili. Mambo makuu mawili. Tumeelewana? Jambo la mwanzo, kuwaandaa wanajamii kwa lengo la kuhakikisha wanapata nguo, chakula na malazi. Na hivi vitatu ndio vitu vya msingi katika maisha ya mwanadamu. Jambo la pili, jambo la kwanza tusema ni
Kuandaa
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 wanajamii kwa lengo la kuhakikisha wanapata nguo, chakula na malazi.
wanajamii kwa lengo la kuhakikisha wanapata nguo, chakula.
hivi vitu vitatu ni vitu vya msingi katika.
Vitatu ni msingi katika maisha ya binadamu.
kwa pamoja. Pili, jambo la pili, kuwaandaa wanajamii katika harakati za itikadi. Tayari? Nani aweza katupatia talkhisi ya hapa? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.